Moja, ila ni kwamba watu waache unafiki, unafiki ukome.
Lakini kuita mrengo moja alafu mnakaa pahali mnasema mlipatana, hiyo sio kupatana.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni siku ya furaha kwa Waislamu dunia mzima. Tulianza jana, tumemaliza leo sikukuu hii tukufu ya Idul Fitri baada ya kumaliza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, na yetu ni kuendelea kuhimiza jamii yetu ya Waislamu Kenya hii na kila mahali, tuendelee kuungana, tuwe kitu kimoja kwa manufaa yetu. Tuko hapa leo katika kiwanja Bondeni Primary, tumekuja kuungana na Waislamu ambao wameswali siku ya leo, na jana pia tulikuwa na wale ambao waliswali siku ya jana, ili kuunganisha jamii yetu, kuonyesha kwamba hakuna tofauti baina yetu, sisi ni kitu kimoja, na hata kama kuna ikhtilafu hapa na pale, hiyo ninakuwa nguvu yetu sisi kama jamii. Kwa hivyo ni kuwashukuru na kuwatakia Waislamu wote Eid Mubarak, na pia kuwaomba viongozi wa nchi yetu wale ambao wanatutizama sisi ambao tuko kwenye mamlaka, watuombee Mungu kuanzia kwa rais mpaka kwa gavana mpaka kwetu, kwa sababu tunajua kazi ni mingi na kazi ni kubwa huko mbele. Watuombee Mungu tuweze kutekeleza ile ambayo tumeletewa tufanye, na Mungu atuwezeshe. Wale ambao wako kwa mamlaka za rais wetu pia tumuombee Mungu. Tunajua changamoto nyingi katika nchi hii, tunajua hali ya uchumi, watu bado wanasikia uzito, lakini tunajua anajaribu sana na tunamshukuru. Pia tunamshukuru kwa sababu ukiangalia Waislamu ambao wamepatiwa nafasi za uongozi katika serikali yake ni wengi sana. Ameweka idara yote ya usalama katika mikono ya Waislamu. Hii ni ishara kuwa ako na imani thabiti kwa Waislamu. Na tunashukuru wale ambao wamepatiwa hizo mamlaka sababu wamefanya kazi mzuri sana. Kwa kabineti yake pia tumeona tuna Waislamu watatu, Mheshimiwa Aden Duale, Mheshimiwa Hassan Joho, Mheshimiwa Salim Mvurya. Hao wote ni furaha yetu sisi. Wakiwa pale wamebeba bendera ya Waislamu. Na wale ma PS pia wanatuwakilisha vizuri na sisi tunajivunia kuwa na wao. Na hata hapa kwetu kwa kaunti tuko na gavana wetu, mama yetu ambaye tunamshikilia, tunamsupport sana. Mungu amempatia baraka hivi majuzi. Tunamwombea Mungu afya na amrudishe salama salimin, aendelee kufanyia watu wa Nakuru kazi, na ametuangalia pia sisi kama Waislamu. Ametukumbuka katika mabodi tofauti tofauti hapa na pale. Sisi katika bunge pia anatuchunga vizuri, na hivi karibuni pia tunajua katika kabineti yake atuangalia vizuri. Kwa hivyo yangu ni kuwashukuru, kuwatakia Eid njema yenye mafanikio na yenye furaha na yenye fanaka. Kwa sawa eh?
Iko sawa? Bismillahi. Kwanza ningependa kuungana na Waislamu wote kuwatakia Eid Mubarak min alfaizin, taqabbalallahu minna wa minkum. Kuwashukuru Waislamu wote kwa sababu tumekuwa na muda wa Ramadhan wa siku ambaye imefika siku 29 ama 30 wengine, na tunashukuru Mwenyezi Mungu na pia tunamtakia rehma mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kutukubalia kumaliza Ramadhani yetu. Ya pili, hapa Nakuru sisi kama Waislamu tumetoa kauli moja ya kwamba sisi kamwe hatutapiganishwa, sisi kamwe tutafanya kazi pamoja kama mandugu na madada. Kumekuwa na different opinion hapa, watu wamekuwa na issues kidogo, lakini tumekuwa tukisema hiyo ni ubinadamu. Lakini sasa hii tumeamua ya kwamba sisi kama Waislamu hapa Nakuru tutaendelea kufanya kazi pamoja, tutaendelea kushikana. Ndio maana jana sisi wengine tulisali, leo sisi tumesema tena tukuje tuungane na nyinyi pia tusali pamoja kama mandugu, kuonesha kwamba sisi wote tuko pamoja. Aya ya tatu, ningependa tu pia kumshukuru rais wetu kwa sababu yeye amekuwa kwa upendo kubwa sana kwa Waislamu. Ametufanyia mambo mengi, vile ndugu yangu amesema, ametupatia nafasi za kazi, mawaziri kwa nyadhifa za usalama ametupatia nafasi, na pia mwisho juzi juzi amesema ya kwamba jamii ya Waislamu hawawezi achwa nyuma tena kamwe katika uongozi wa Kenya hii. Maneno ya kitambulisho amesema ya kwamba sasa sisi hatutakuwa tunakuwa discriminated, tutapatiwa ID. Tunaendelea kushukuru rais na tunamwambia kwamba inshallah sisi kama Waislamu hapa Nakuru na Kenya mzima tutaendelea kusimama na wewe. Ya mwisho pia ningependa kumshukuru gavana wetu, Gavana Susan, ambaye pia ameendelea kutushikilia pale kwa bunge, ametushikilia. Huyu ndugu yangu Fadhili, mkimwona hivi ni mtu mkubwa sana, ni majority whip kwa sababu ya gavana wetu. Mimi pia alinipatia nafasi kwa board, ametupatia nafasi, na sisi tunaendelea kuambia gavana wetu, sisi kama Waislamu wa Nakuru tutakushikilia, na hata ukirudi ile nafasi ya kwamba ulikuwa umetuahidi tupatie, hatuwezi kataa, tutachukua na tutaendelea kusimama na wewe, tutaendelea kuunga mkono hata 2027 inshallah ikifika, tutasema 10 bila break kwa gavana wetu. Asante sana, Mungu awabariki.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni siku ya furaha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia siku ya leo, na tunakumbusha Waislamu wote leo tunapata mvua, tupande miti ili hizo miti zifaidi pia generation nyingine. Hapo ndo tutapata faida kubwa, hiyo miti ambaye itatupatia kivuli, inaonyesha kwamba sisi Waislamu tunakumbuka pia mazingira. Inshallah tuwe na furaha, tusherekee pamoja. Amin.
Asalamu alaikum.
Faizin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunaona mmeweza kuswali siku ya leo. Ungewaambia nini Waislamu ambao wameswali leo na wenye waliswali jana?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha mwisho wa Ramadhani salama. Tumeungana pamoja kama ndugu pamoja, tumeswali. Kuna wale waliswali jana na sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeswali leo. Yote tunasema tuungane kama kitu kimoja na tuendelee kama jamii moja, na Mwenyezi Mungu atujalie kutufikisha Ramadhani ijayo inshallah.
Naam, shukran. Naam.
Napenda amani. Ile amani tumekuwa naye katika mwezi wa Ramadhani tuendelee kukua naye katika siku zingine zote, na tupendane. Tupendaneni sisi kama Waislamu. Tuache kukuwa na utengano. Hata kama mnataka tuungane ama watu wanataka tuungane, tuitaneni sisi wote. Si itu watu nusu wale mko kwa nyumba moja ati mnapatana. Wenye kupatana ni wale wanakuwaga wamekosana. So iitwe watu wote Waislamu, mrengo hii na mrengo ile, sisi wote tukuje tupatane. Lakini kuita mrengo moja alafu mnakaa pahali mnasema mlipatana, hiyo sio kupatana. Kupatanisha Waislamu ni kuita ule unasema na yeye na ule husemi na yeye, ili muje mkae pamoja ndo mpatane inshallah. So tunaomba kama ni kupatana, tuitwe kila mtu ule wa mrengo hii na ule wa mrengo ile, tuitwe tukae chini tupatane ili Uislamu usonge mbele. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Faizin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunaona mmeweza kuswali siku ya leo. Ungewaambia nini Waislamu ambao wameswali leo na wenye waliswali jana?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha mwisho wa Ramadhani salama. Tumeungana pamoja kama ndugu pamoja, tumeswali. Kuna wale waliswali jana na sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeswali leo. Yote tunasema tuungane kama kitu kimoja na tuendelee kama jamii moja, na Mwenyezi Mungu atujalie kutufikisha Ramadhani ijayo inshallah.
Naam, shukran. Naam, hao ni baadhi ya Waislamu ambao wameswali hapa. Tusikie imamu ambaye ameweza kutuswalisha siku ya leo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tumeshukuru japo kuna migawanyiko katika ulimwengu, na hiyo ni kawaida, ikosi wao wa leo na hao wa kesho, lakini sote tunaabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Ila ni kwamba watu waache unafiki, unafiki ukome. Mambo ya kuchochewa sisi tumechoka naye. Watu waache unafiki. Kama watu wanaweka tumbo yao mbele kwa ajili ya dini, hatutapelekana na kutuweka katika viongozi ambao kwamba hawajali maslahi ya watu. Kama leo siku ya Idi unakuta kwamba watu wamefanya iftar, vijana wa bondeni waliungana wakafanya iftar, street iftar, wakaalika watu wote mpaka wadhaifu. Lakini hao ambao kwamba tunaambiwa ni viongozi wanafiki wanafanya iftar wanaipeleka Amana Hotel. So unakuta kwamba ile iftar haijafikia wale ambao kwamba wanahitaji. Kupeleka Amana Hotel ile ni uchoyo. Kwa hivyo hawa ni viongozi wanafiki ambao kwamba sisi hatuwatambui. Na kutuita kwamba tuungane ni sharti kuwe katika muungano huu, lazima tuangalie watu ambao kwamba wanafaa kuangalia kusimamia dini ya Kiislamu, kwa sababu dini ya Kiislamu haisimamiwi na wanasiasa pekee. Tusidanganyane, ni watu ambao kwamba wanatakana wanajua sheria ya Mwenyezi Mungu, nini wakfu maana yake na vipi wakfu inatakana kutumika. Si tuweke mabwenyenye wajaze tumbo zao hali ya kuwa maskini chini wanahitaji. Unaona, kwa mfano leo ni siku ambayo kwamba tunafaa tupeane moral kwa wale ambao kwamba hawana, tunatoa zakatul fitri. Je, hawa ambao kwamba wanajiita viongozi wa Kiislamu wametoa ngapi? Wanajua maskini wangapi leo hawajapika ama hawajakunywa chai? Lakini utakuta kwamba sisi kama jamii ya Kiislamu hapa Nakuru, especially sisi wazaliwa, tunatekwa akili. Watu wanakuja wanafanya biashara zao, ni watu wakuja wanataka kusimamia Waislamu wa Nakuru, watupangie sisi, kisha zaka zao wanapeleka makwao. Je, wao wanatufaidi na nini? Sisi kama wa jamii ya Kiislamu tunafaidika na nini? Kuna wale ambao kwamba wamepewa paka uongozi katika nini? Katika serikali. Wanaandika watu kutoka makwao. Mtu anatoka kutoka Mandera anakuja anaandikwa Nakuru. Vijana wa Nakuru wataenda wapi? So lazima tukue na mtazamo, hatukubali kupelekwa kifalafala. Lazima tukae chini kama wakazi wa Nakuru tujadili, tujue mwisho.
Si kwamba unachukua watu watatu mnawapeleka hotelini, mnawalipa, wanakuja wanasema oh, Faiz amechaguliwa kihalali, na uchaguzi wenyewe hakuna kitu ilifanyika. Kubebwa ujinga katika akili yetu, tumechoka. Shukran.
Alaikum salam, Idi Mubarak.
Eid Mubarak.
Minal faizin.
Naam, naona mmeswali leo.
Amin. Natakia Waislamu wote salamu za Idi iwe ya baraka na tushikane vile Shafsa amesema, tukue wa mandugu.
Shukran. Eid Mubarak.
Minal faizin.
Oya,